Na yule baba alishahangaika kupita kawaida, maana na mimi nilikuwa nayo ile ibada, wala sio ibada ya kwenda kutazama kwa mtu. Wewe unahangaishwa na mwanadamu na zile ibada, eti kwako anakuja kukuwekea zindiko, anakuwekea mikana, kutandika hela nyingi kweli. Kwa hiyo maisha yale baada ya wale bundi kuwa nani hi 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 akajitahidi kutafuta dawa ya kuwanasa wale bundi, hawanasi na mkaa, hakuna. Kila kunapokucha kwa baada ya kuwa nimekutana naye akasema, baba, hapa nilishangaika mno, ili njia ya wachawi hii, yaani kwenye kiwanja changu ni njia ya wachawi. Nikamwambia niuzie hicho kiwanja. Hakukataa. Nusu heka niliinunua kwa bei poa sana. Anasema nipe tu hiyo hela, nimewauzia wa chekela. Naona hiyo ni hela kubwa sana. Nikamtoa. Jamaa alikuwa amepanda miti, miumla, ndizi, nanasi, nanasi wale wazito wenye maji. Na mimi nikasema hapa ndo napandilia sasa, kwa sababu mimi najitambua, na wakati huo sasa naitumia ile miungu, na mimi ninayo, najua hapa sasa kama kuna wachawi sina, mimi ni kiboko ya dawa ninayo. Oh, mimi ninayo mazindiko ya kujichimbia mwenyewe, nitafanya, nitawaona wanaomsumbua huyu baba. Kumbe maskini anasumbuliwa na wale bundi wanaotafuta chakula tu usiku, wanahangaika na popo. Popo anapotoka usiku kutafuta chakula, bundi naye yuko anamtafuta yule popo. Sasa kwenye zile nyumba alikuwa karibu na mamigomba, popo huwa wanatembea sana. Ukifika saa 1 wanaanza kujiandaa wale bundi, maana walishali hapo wale popo. Akawa ameniuzia kizembe kizembe, nikamwambia anuka mzee, nenda. Nikakimiliki kile kiwanja. Kwenye ibada za kujitumainia wenyewe, nilikuwa naitumainia ile ibada, lakini baada ya kuwa nimerudi kwenye kile kiwanja, nilifanya vya kwangu, nikaanza kufanya vya kwangu, nikaanza kufanya vya kwangu. Nikiona bana mambo yamebadilika, naenda kutengeneza mwenyewe, naweka kila kitu, naweka zindiko nini na nini. Watu wanachezewa kizembe kizembe, naweka zindiko pale, nikiona dalili hazikai vizuri natandika jingine. Sasa mimi wale bundi sikuendelea kuwaona, nikaendelea kuishi pale. Sasa tambue, Wasukuma wanasema kaneno kamoja, wanasema kwamba maana mtu anayejitumainisha mwenyewe, anasema kwamba ezonzo etinunaga. Mganga hawezi akajiganga mwenyewe. Daktari akiugua hajipimi mwenyewe, lazima apate daktari mwingine wa kumpima. Hata kama kwamba awe ni profession wa kila namna, akiugua tu amtafute nani mganga mwingine mkuu anayeweza kumsaidia, kumhudumia, kuyatazama yale mazingira ya mwili wake unavyohangaika. Bwana Yesu atusaidie. Sasa siku moja nikawa nimepatikana bana na dawa zangu. Siku moja naamka kwenda shambani, nilialikwa na kajamaa kamoja. Sasa asubuhi nilikuwa nimeivisha maviazi mengi sana. Napenda kuchoma viazi asubuhi, au kama kwamba zimepikwa zikalala, ile asubuhi nawasha moto na vichemsha kwenye moto, naanza kushambulia wale viazi, tunaita kipolo. Bwana Yesu atusaidie. Sasa nikakichemsha, nikaanza kutembea nacho na kitafuna. Sasa wakati wa kufika shambani, nikafanya kazi kwa dakika chache, nikasikia tumbo linauma. Sasa si unajua mtu anayecheza na dawa ni mtu anayejua kila wakati akipata homa amerogwa. Hayo ndo maisha sasa yaliyopo kwa watu wengi wanaozunguka kwa waganga na nini, kila akipata denja Najua nimerogwa, anaanza kutafuta dawa. Kwa hiyo baada ya kuwa nimeugua nikasema kwamba sijawahi kuugua namna hii, imekuwaje? Nimerogwa. Lile likiazi niliokuwa natembea na lila barabarani, wamenizunguka wakaniwekea, nikakameza kadawa kananitesa tumboni. Kwa hiyo nilihangaika, nilihangaika. Nilikuwa mpinzani sana wa hizi dini za kirokole. Yaani nikisikia mtu ananiambia habari za kirokole nilikuwaga na matusi ya kupita kawaida. Yaani akiniambia habari za kuokoka, akisema baba okoka, namwambia we mpumbavu na wokovu wako. Ulishaokoka nini? Kuokoka kuna faida gani? Hayo ndo maisha yaliyopo mpaka leo, na wewe unakutana naye uliyeokoka. Unapomwambia mtu habari za kuokoka anakuambia wewe bwana umekosa la kufanya. Hayo maisha ya wokovu yanaleta faida gani? Wewe mpumbavu au msenzi nini? Kwa hiyo mama mmoja alikuwa kama Mungu amemtumia. Alikuwa ni kanisa hili la PAG. Yaani ukikutana naye mara tatu kwa siku ni neno ni moja. So siokoka. Unamwambia mshenzi wewe mama na wokovu wako. Unashatuka unaenda. Ukirudi tena ukikutana naye nakwambia so siokoka. Pumbavu wewe, nenda kamwambie mume wako aokoke. Lakini wote wanasali na mume wake. Jamani. Sasa siku moja, acha nikwambie mtu wa Mungu, mazingira ya wokovu ni kutoka kwenye sehemu ya kutumaini maisha yako, kutumainia uwezo wako, kutumainia mwanadamu. Unaanza kuweka matumaini ya kumtumainia Bwana. Kwa hiyo baada ya muda mchache ugonjwa ulinizidi sana. Sasa baada ya kuwa umenizidi, lakini kuna neno moja mama huyu aliniambia kwamba nakupa wiki moja utakuwa umeokoka. Nikamwambia kama wewe ni mchawi utanilisha dawa ya kuokoka nitaona, lakini nakuhakikisha kwamba sitaokoka hata kidogo. Hebu ona huo ujinga ambao mpaka leo unakamata maisha ya watu. Sasa baada ya kuwa nimebanwa sana na ule ugonjwa, nikanywa mizizi na mizizi, nikanywa vidonge na vidonge, nikasema hapa nimenyosha maelezo. Liwazo likaanza kuja. Sasa yule mama alisema ukiombewa unapona. Sasa mbona haji sasa hivi aniombee? Bwana Yesu atusaidie sana. Mbona haji kuniombea? Sasa nikaendelea kuhangaika hivi. Ikapita wiki ya kwanza, ya pili, ya tatu. Ya tatu nikakutana naye. Mimi mwenyewe ndo nilimwanza. Namwambiaje sasa mama, ila kwa kweli nilikuwa nimeugua. Mbona sasa hamkuja kuniombea? Mama yule akazungumza akasema ya kwamba wewe ungelituita tungekuja kwako. Kwa sababu hiyo ndio huduma ambayo tumeitiwa. Kazi yetu ni kuwaombea watu ambao wamefungwa. Nikasema basi haina shida. Sasa kaniambia kuna mkutano tunauleta hapo, jiandae uje uokoke. Nikamwambia basi tutaona. Kaunafuu sasa nimeanza kukapata kidogo. Sasa baada ya kuwa tumeachana, ikapita wiki moja tena tumbo likanirudia kwa nguvu sasa. Kumbe kwenye nguvu hiyo kuna maandalizi ya ule mkutano unakuja pale. Unaona? Kababa kamoja nikakaendea sasa kwenye maisha kutumainia watu. Kalikuwa ni kaganga. Ka kawaida tu, hakapigi ramli. Sasa nikakaendea, kakanipa madawa mekundu na meusi nikayanywa. Baada ya kuwa nimeyanywa kama kameniroga, kakao kama kameniroga sasa. Tumbo silikakataa. Huwezi ukainuka hivi mpaka usimame ujikunje namna hii ndipo uanze kutembea. Nikaanza kusema sasa huyu baba amenipa dawa gani hii? Alikuwa ananipa dawa ya kuniponyesha au alikuwa ananipa dawa ya kuniua? Sasa baada ya kwanza imepita zile siku, ilikuwa ni siku ya Ijumaa, wale watu wakaleta mkutano wao kama tulivyokuja mahali hapa. Tunahubiri kama kwamba tunahubiri kizembe kizembe, lakini tunaamini kwa maneno yale yote tunayoyazungumza, hata kama kwamba wasipookoka leo, tunaamini mahali hapa matunda yatakuwepo ya wokovu wa watu. Wataokoka tu, lazima wataokoka tu. Unaona? Sasa kasikia ilikuwa ni siku ya Ijumaa, wakaanza.
Kupiga miziki yao. Walipopiga ile miziki, nina mahirizi, matendele nimevalia kupita kawaida, ngozi ya simba nimeweka mwanaume shingoni, na ule muhogo mzito mkubwa kabisa mweupe ambao hauliki, ila ni wa kuweka kifuani tu. Olelwa nyuma tukosalila kanangwe aleo azwalile na mandoki matendele na malupingu lilupingu nilikuwa nimeliweka sasa shingoni, nimelining'iniza kubwa, yaani ukitembea ukikimbia linapiga kifua nka kifua kinaumia. Sasa nikaanza kujifikiria haya maisha nitayaishi, maana nilinyosha maelezo siku wanaanza tu mkutano, nimevalia zile tendele zangu, alafu nilikuwa napenda kuvaa kistafu mashati ya mikono mirefu, hamna mafupi, maana nina tendele humu mikononi nimeweka kabisa mengi mengi. Sasa ninapovaa naweka shati je lenye mikono mirefu, alafu nafunga ninakaba kabisa humu visikizo mpaka shingoni, hakuna kuona nilichokivaa. Lakini mateso ambayo ninayapitia ni makubwa. Bwana Yesu atusaidie sana. Nakupa huo ushuhuda kama ni maisha ya mwanadamu. Ukiyaishi maisha yale utateseka na kuhangaika. Niliteseka, nilihangaika, niliumia. Sasa baada ya kuwa umeleta ule mkutano wale watu, kazi iliyosimama tu baada ya kuwa nimesikia vyombo, nikasikia nywele kichwani zinasisimka namna hii. Sema kusisimka nywele. Sema kusisimka nywele. Nywele zinasisimka kichwani kama kwamba zinasimama. Ulishamwona mzungu akikasirika? Mzungu akikasirika nywele huwa zinasimama kichwani. Yaani zikisimama nywele mzungu kichwani, jiandae. Hapa sasa amefika mwisho. Yaani mpaka mishipa yote imeungana na mishipa ya nywele zikasimama kichwani. Wakati wowote kama ana risasi anakutandika. Bwana Yesu atusaidie. Kwa hiyo niliyaishi yale maisha, lakini yalinitesa, yalinihangaisha, yaliniumiza, maana sio maisha ya amani. Ujue maisha ya kutegemea maisha ya mwanadamu ni maisha ambayo hayaishi. Utakwenda kwa mganga, atakwambia bwana, una matatizo haya na haya, nipe 100,000 ili kusudi nikutengenezee. Lakini ukiitoa ile laki, akija kutengeneza, baada ya siku tena yanatokea. Unaenda tena kwa mwingine, unamwambia, anakuambia aliyekutengenezea bwana amebakiza hapo haka hapa, hebu nenda kanunue kitu kingine, leta nikutengenezee. Havitosheki. Falme ya shetani haitoshi. Bwana Yesu atusaidie. Ukitaka kuteseka, penda kuishi katika falme za kishetani. Maisha yale utahangaika. Kwa hiyo baada ya kuwa nimesikia ile habari, nikaingia mwenyewe, nikaruka kwenda kwenye mkutano kama huu. Baada tu ya kusikia vyombo, nikaruka kutoka nyumbani. Ninayo matendele nimevaa, mwanaume sina shida. Karuka kwenda. Yaani nilipofika karibu na mkutano nikakaa pembeni kidogo. Wakaendelea kusifu na kuabudu na nini. Walipomaliza nikachomoka, nikapita katikati ya mkutano. Nikapasua. Sasa baada ya kuwa nimepita, wakanipa kiti cha kukaa, nikakaa. Sasa wakati wanaita wagonjwa wanaohitaji kuokoka, nikawa wa kwanza. Sasa walikuwa wananifahamu kwenye nzengo kwamba ninavyoishi maisha niliyokuwa ninaishi. Nilikuwa na ibada ngumu sana. Yaani ikifika saa 12 hakuna mama kuleta maji, amejitwika. Hakuna kutwanga udaga, tulikuwa tunatwanga wakati huu. Hakuna. Kwa sababu ya ile ibada nayo ina nguvu zake. Ukigeuka inakutesa. Kwa hiyo yule mama aliniheshimu, akaendelea kunisikiliza. Sasa baada ya kuwa nimeenda, wanasema ile mwanelele aja kuba tuja dolari aja koko kashi. Hapana, ameenda kuwadharau. Kumbe mimi moyoni nimezamilia kabisa kwamba liwalo na liwe lazima niokoke hapa. Najua haya maisha ni maisha magumu, lakini natangulia baada ya kuwa Mroma walinichagua kuwa katekista wakati namaliza darasa la 7. Nikakwepa, nikasema mimi ni haya mtu nitakuwa nayambia maneno gani? Nikachomoka. Ibada za Kiroma zikawa zimeregea kwa sababu ya kuniambia niwe katekista. Kumbe Mungu ananiandaa mazingira mazuri ya amani, kuniondoa kwenye maisha ya kutegemea mimi au kumtegemea mtu mwingine. Tunaposimama kwenye tumaini la wokovu. Kwa hiyo baada ya kuwa nimeenda kwenye mkutano ule, Nilimwamini Kristo wakawa wameniombea. Sasa Bwana Mungu alivyo, mimi nilipokea muujiza wa papo kwa papo. Lile tatizo la kuugua. Yaani siku tu ninasimama. Wakamaliza wakaniambia tunaombea wagonjwa njoo. Nikakimbia nikaenda. Na matendele yangu ninayo. Wakaomba, wakaomba. Lakini nilikuwa na jambo moja. Mimi hakuna kufumba macho. Akisema kufumba macho sifumbi. Nikiwaona tu wameshika, maana walikuwa wanasemaga, nishakasikia wanasema kwamba walokole wana madawa walishachanjwa chale kwenye mikono. Wamewekewa mle dawa. Sasa wakimwombea mtu yale madawa huwa yanalipua mapepo. Unaona? Sasa na mimi nikaenda nikazungumza, nikiona tu wameshika dawa, sirudi tena kwenye ibada hii. Maana ile ibada nimeshaipitia. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo baada ya kuwa umeniombea, nikasikia tumbo likaanza kuuma kwa mbali. Tukamaliza usiku tukarudi, nikaombewa tumbo likapona kabisa. Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Tumbo likapona kabisa.
Amen.
Sasa baada ya kuwa nimepona, mimi ni mwanaume. Biblia inasema mwanaume ni kichwa. Nilienda nyumbani tu nikamwambia mke wangu, mama, hapa kinachofuata ni ibada ya kumwabudu Mungu. Kuanzia leo, kesho ibadani.
Amen. Amen.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Kwa hiyo nikaanza sasa kutoka kwenye mazingira ya kutegemea maisha yangu ya dawa. Dawa nilikuwaga nazo zote nikachoma moto, lakini nilibakiza daftari la dawa. Nikasema nikiona tu nakuiza dawa, narudi kwenye ibada yangu. Bwana tusaidie. Maisha yale ya mateso. Lakini watumishi wa Mungu walijitahidi kuomba bila kugusa mfukoni. Maana wanasemaga wahubiri wanapohubiri, akigusa tu mfukoni hivi, anaandaa yale mapepo sasa hivi. Bwana atusaidie. Kwamba anapoomba ukimwona ameshika mfukoni, anaandaa yale mapepo sasa kuyalipua. Yaani akisema tu halalalala, unaona watu wanaanza kuanguka. Maana mfukoni kuna mizizi wanayoikamata. Hapana, niliwatazama sana watumishi wa Mungu. Lakini yale mazingira sikuyaona. Kuanzia hapo nilipomwamini Mungu, vyote niliviteketeza. Wala sijapenda tena kuirudia ile ibada. Kwa maana Mungu ni Mungu wa wenye mwili walio